Ambaye ameitazama vyema mchezo, lakini pia ana furaha ya kuona kikosi cha Tanzania kimefuzu kwa mara ya nne mfululizo. Yapi ambayo anayo, yapi ambayo ataenda kushare nasi kwa leo hii? Basi ungana nasi moja kwa moja. Jabiri, mambo vipi kwanza?
Naam. Fresh habari za leo.
Uzima upo?
Namshukuru Mungu.
Naona furaha ya kutosha.
Sana sana tu shangwe kubwa, japokuwa tuna msiba mzito ambao umetokea maeneo ya Kariakoo hapa, jengo kuporomoka, lakini nashukuru Stars imeturudisha katika ile kwamba mnapopata majonzi basi nafikia hatua mnapata pia na nini na furaha. Kwa hiyo tungepoteza mechi hii na sisi tumepata matatizo yale, tungezidi kuwa na huzuni kubwa, lakini tumepata changamoto ya kudondokewa na gorofa, lakini pia tayari timu ya taifa nayo imegundua hilo, imekuja kutupa faraja. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ushindi huu, lakini pia nashukuru na kufuzu. Lakini pia niwashukuru viongozi ambao wameambatana na timu ile kuiandaa, akiwepo Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu, lakini pia akiwepo rais wa TFF, lakini na waziri wa michezo Mwinjuma, Hamisi Mwinjuma ambaye amechagiza washabiki na kuweza kujaza katika uwanja wa Mkapa kuweza kushangilia timu yetu inapocheza. Yeah.
Watu wanasema tumeshinda, lakini ni game ambayo ilikuwa Watanzania wengi walikuwa na pressure sana.
Hii tuseme tumefuzu. Hii masuala ya kusema tumeshinda afu tuna pressure, hiyo tusiwe nayo sana. Mimi kama Jabiri nasema tumefuzu kwa kishindo. Maana unapomtoa mtu ambaye alikuwa na pointi nyingi, alikuwa na matarajio makubwa, alafu wewe unakuja kutoka nyuma, unakuja kufanya comeback ya maana na unapata matokeo mazuri. Kwa sababu katika timu ambayo tumeionea ndio hii ambayo tumecheza nayo leo. Tumewaonea, wametupa pointi 6. Kwa sio jambo la mchezo. Lakini pia lazima tukubaliane, mwalimu Morocco, mwalimu wetu anajua kabisa kwamba ni jinsi gani Watanzania wanachohitaji, na ndio maana unaona uteuzi wake wa kwanza, mimi kama Jabiri pia ni doubt, lakini mara ya pili akaja kujirekebisha, akawaita wachezaji wazoefu, wachezaji ambao wana hali, wachezaji ambao wanajua kuitumikia jezi ya timu ya taifa, wachezaji ambao wana nia na kwenda katika mashindano makubwa barani Afrika ambayo yatachezwa nchini Morocco nadhani mwakani. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba yale ni mambo ambayo tumejiandaa nao na Stars imejipangilia, na tayari hata wachezaji waligundua hilo na viongozi walijua hilo, lakini pia hata washabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, sisi wa Tanzania tuliokuwa nyuma ya Stars tumeenjoy na tumeona kitu kizuri. Kwa hiyo credit kwake mwalimu wa timu ya taifa, credit pia kwa wasaidizi wake, lakini pia shukrani kubwa iende kwa wachezaji wenyewe waliovuja jasho dakika 90. Tumemwona mchezaji kama Msuva, kuna magoli baadhi amekosa, lakini akajiuliza, akajirekebisha, ikawa jambo jema, akapata goli moja ambalo limetupa kwenda katika mashindano makubwa mwakani tena. Kuona Tanzania tunaenda mara kwa mara, jambo jema. Watanzania wote tukubaliane na ile mambo ya kwenda kwa ajili ya kushiriki mashindano au kushindana. Lolote litakalotokea huko mbeleni tutajua, lakini sisi tumeenda na tumefuzu. Yeah.
Tumefuzu, na unaiona wapi Taifa Stars sasa kwenye yale mashindano yenyewe ambayo sasa rasmi tumefuzu?
Mimi nina imani mpira wa miguu sasa hivi nadhani umehamia katika nchi ya Tanzania. Mpira sasa hivi hauko sana kwa wenzetu, kwa sababu hata ukiangalia jinsi gani tumecheza na jinsi gani ambao tumejiandaa na jinsi gani matumaini tulikuwa nayo. Mimi nakumbuka kabisa hata katika wale wenzetu wanaobeti wale, Tanzania ilipewa ndogo sana. Lakini nakubaliana na nini? Nakubaliana na maandalizi ambayo yamefanyika. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila Mtanzania anapaswa kujivunia, lakini pia kila mwanamichezo anapaswa kusapoti timu ya taifa. Kikubwa tu tuendelee kufanya maandalizi, tuendelee kuisapoti timu yetu na tuendelee kuipenda. Lakini inapotokea changamoto tukitoa pia inabidi viongozi mtuelewe changamoto zetu zinaenda 1, 2, 3, kwa sababu haiwezekani jambo likafanyika vizuri tu tukakosa hata kutoa changamoto. Mimi binafsi ni mtu ambaye nilikuwa siipi 100% Stars, lakini leo hii nashukuru Mungu zile asilimia ambazo nimewapa wamezifanyia kazi, wamejituma, wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo kikubwa tujiandae, tujipange na tusapotiane, lakini pia tuwaamini makocha wa Tanzania pia nao kidogo wana zile asilimia zao za kuweza kufanya jambo kama ile ambayo wamelifanya Morocco. Ni jambo kubwa sana kwa nchi kama Tanzania kuweza kupelekwa katika mashindano makubwa. Kwa hiyo tusapoti timu yetu, lakini pia tufikie hatua hata wachezaji pia nao wajigundue kwamba nyuma yao kuna washabiki kama akina Jabiri ambao wanawapa changamoto. Kwa hiyo wanapotusoma kwenye mitandao wajue zile changamoto, wote ni Tanzania na hakuna asiyependa timu yake. Kwa hiyo inapotokea tumefanya changamoto za kuchanganua au za kuzungumzia timu yetu kwa njia nyingine au moja mbili, watuelewe. Lakini lengo letu sisi tufanye kazi ya pamoja, tushinde. Wametuita, tumeitika, na wamefanya kitu ndani ya pitch.
Ambaye ameitazama vyema mchezo, lakini pia ana furaha ya kuona kikosi cha Tanzania kimefuzu kwa mara ya nne mfululizo. Yapi ambayo anayo, yapi ambayo ataenda kushare nasi kwa leo hii? Basi ungana nasi moja kwa moja. Jabiri, mambo vipi kwani?
Naam. Fresh habari za leo.
Uzima upo?
Namshukuru Mungu.
Naona furaha ya kutosha.
Sana sana tu shangwe kubwa, japokuwa tuna msiba mzito ambao umetokea maeneo ya Kariakoo hapa, jengo kuporomoka, lakini nashukuru Stars imeturudisha katika ile kwamba mnapopata majonzi basi nafikia hatua mnapata pia na nini na furaha. Kwa hiyo tungepoteza mechi hii na sisi tumepata matatizo yale, tungezidi kuwa na huzuni kubwa, lakini tumepata changamoto ya kudondokewa na gorofa, lakini pia tayari timu ya taifa nayo imegundua hilo, imekuja kutupa faraja. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ushindi huu, lakini pia nashukuru na kufuzu. Lakini pia niwashukuru viongozi ambao wameambatana na timu ile kuiandaa, akiwepo Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu, lakini pia akiwepo rais wa TFF, lakini na waziri wa michezo Mwinjuma, Hamisi Mwinjuma ambaye amechagiza washabiki na kuweza kujaza katika uwanja wa Mkapa kuweza kushangilia timu yetu inapocheza. Yeah.
Watu wanasema tumeshinda, lakini ni game ambayo ilikuwa Watanzania wengi walikuwa na pressure sana.
Hii tuseme tumefuzu. Hii masuala ya kusema tumeshinda afu tuna pressure, hiyo tusiwe nayo sana. Mimi kama Jabiri nasema tumefuzu kwa kishindo. Maana unapomtoa mtu ambaye alikuwa na pointi nyingi, alikuwa na matarajio makubwa, alafu wewe unakuja kutoka nyuma, unakuja kufanya comeback ya maana na unapata matokeo mazuri. Kwa sababu katika timu ambayo tumeionea ndio hii ambayo tumecheza nayo leo. Tumewaonea, wametupa pointi 6. Kwa sio jambo la mchezo. Lakini pia lazima tukubaliane, mwalimu Morocco, mwalimu wetu anajua kabisa kwamba ni jinsi gani Watanzania wanachohitaji, na ndio maana unaona uteuzi wake wa kwanza, mimi kama Jabiri pia ni doubt, lakini mara ya pili akaja kujirekebisha, akawaita wachezaji wazoefu, wachezaji ambao wana hali, wachezaji ambao wanajua kuitumikia jezi ya timu ya taifa, wachezaji ambao wana nia na kwenda katika mashindano makubwa barani Afrika ambayo yatachezwa nchini Morocco nadhani mwakani. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba yale ni mambo ambayo tumejiandaa nao na Stars imejipangilia, na tayari hata wachezaji waligundua hilo na viongozi walijua hilo, lakini pia hata washabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, sisi wa Tanzania tuliokuwa nyuma ya Stars tumeenjoy na tumeona kitu kizuri. Kwa hiyo credit kwake mwalimu wa timu ya taifa, credit pia kwa wasaidizi wake, lakini pia shukrani kubwa iende kwa wachezaji wenyewe waliovuja jasho dakika 90. Tumemwona mchezaji kama Msuva, kuna magoli baadhi amekosa, lakini akajiuliza, akajirekebisha, ikawa jambo jema, akapata goli moja ambalo limetupa kwenda katika mashindano makubwa mwakani tena. Kuona Tanzania tunaenda mara kwa mara, jambo jema. Watanzania wote tukubaliane na ile mambo ya kwenda kwa ajili ya kushiriki mashindano au kushindana. Lolote litakalotokea huko mbeleni tutajua, lakini sisi tumeenda na tumefuzu. Yeah.
Tumefuzu na unaiona wapi Taifa Stars sasa kwenye yale mashindano yenyewe ambayo sasa rasmi tumefuzu?
Mimi nina imani mpira wa miguu sasa hivi nadhani umehamia katika nchi ya Tanzania. Mpira sasa hivi hauko sana kwa wenzetu, kwa sababu hata ukiangalia jinsi gani tumecheza na jinsi gani ambao tumejiandaa na jinsi gani matumaini tulikuwa nayo. Mimi nakumbuka kabisa hata katika wale wenzetu wanaobeti wale, Tanzania ilipewa ndogo sana. Lakini nakubaliana na nini? Nakubaliana na maandalizi ambayo yamefanyika. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila Mtanzania anapaswa kujivunia, lakini pia kila mwanamichezo anapaswa kusapoti timu ya taifa. Kikubwa tu tuendelee kufanya maandalizi, tuendelee kuisupport timu yetu na tuendelee kuipenda. Lakini inapotokea changamoto tukitoa pia inabidi viongozi mtuelewe changamoto zetu zinaenda 1, 2, 3, kwa sababu haiwezekani jambo likafanyika vizuri tu tukakosa hata kutoa changamoto. Mimi binafsi ni mtu ambaye nilikuwa siipi 100% Stars, lakini leo hii nashukuru Mungu zile asilimia ambazo nimewapa wamezifanyia kazi, wamejituma, wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo kikubwa tujiandae, tujipange na tusapotiane, lakini pia tuwaamini makocha wa Tanzania pia nao kidogo wana zile asilimia zao za kuweza kufanya jambo kama ile ambayo wamelifanya Morocco. Ni jambo kubwa sana kwa nchi kama Tanzania kuweza kupelekwa katika mashindano makubwa. Kwa hiyo tusapoti timu yetu, lakini pia tufikie hatua hata wachezaji pia nao wajigundue kwamba nyuma yao kuna washabiki kama akina Jabiri ambao wanawapa changamoto. Kwa hiyo wanapotusoma kwenye mitandao wajue zile changamoto, wote ni Tanzania na hakuna asiyependa timu yake. Kwa hiyo inapotokea tumefanya changamoto za kuchanganua au za kuzungumzia timu yetu kwa njia nyingine au moja mbili, watuelewe. Lakini lengo letu sisi tufanye kazi ya pamoja, tushinde. Wametuita, tumeitika, na wamefanya kitu ndani ya pitch.